Bwana, Bwana, niko hapa tena. Tunahitaji neema yako Bwana.
Pigie makofi Bwana, pigie makofi Bwana. Kama unao mikono, mpigie makofi Bwana. Wewe uliyeko hapa, waimbaji msiondoke. Waimbaji msiondoke, mpigie makofi Bwana, vigelegele kwa wingi. Wewe uliyeko hapa na unayetufuatilia kutoka sehemu nyingine. Haleluya. Ni wewe kuabudiwa wewe. Wakati waimbaji wanatupa wimbo huo, chukua sadaka yako. Wakati waimbaji wanatupa wimbo huo, chukua sadaka yako. Baba, katika jina lako Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Asante kwa upendo wako Bwana Yesu na ukuu wako. Jina lako Bwana Yesu litukuzwe na kuinuliwa.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya sadaka za watu wako walioko mahali hapa, e Bwana Yesu, na wale ambao wameungana sisi kutoka sehemu nyingine, wewe unawajua wewe, ila kutana nao e Bwana Yesu kwa njia hiyo ya sadaka, ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu ukaiamshe ndani yao katika jina la kwako Bwana Yesu Kristo, amen. Si wakati waimbaji wanaimba, toa sadaka yako.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Amen. Piga makofi Bwana, piga makofi Bwana wakati unaketi. Haleluya. Amen. Asante kwa waimbaji na kila mtu kwa nafasi yake. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tuko wengi sana. Haleluya. Leo ni siku yetu ya nne ya semina yetu, na tunamtukuza Bwana kwa kutupa nafasi na kibali cha kuweza kumtumikia katika utumishi huu. Haleluya. Haleluya. Watumishi. Haleluya. Nafikiri tuna biashara moja hapa. Amen. Kwa hiyo tufuatilie huko mbele.
Kesho tutakuwa tunamaliza semina yetu jioni, sio asubuhi. Haleluya. Asubuhi kila mtu atakuwa kanisani kwake. Bwana asifiwe. Sisi kwa maana ya timu, kama kuna mambo ambayo tunataraji kuyafanya, tutakuwa tunajua tuko tunafanya nini, lakini ni kwamba semina yetu tutamaliza kesho mapema. Tutaanza mapema. Haleluya. Saa 9 tutakuwa tumeanza. Tunataka tumalize mapema. Haleluya. Tuendelee kushukuru kila mmoja kwa nafasi yake ambayo anayo katika utumishi huu tulionao, lakini vile vile kuendelea kukupa nafasi ya wewe ambaye unasikia mzigo kutumika pamoja na sisi, tunakupa nafasi. Haleluya. Haleluya. Tunakupa nafasi ya kwenye eneo lile ambalo Mungu amekuita. Unapokuja kutumika na sisi, hauji na maono mapya. Hapana. Haleluya. Tayari mwongozo upo, maana yake unafuatana na sisi. Haleluya. Haleluya. Ya, ni vizuri tuliweke hivyo. Ni huduma ambayo sisi sio dini au dhehebu fulani. Hapana, hii ni huduma. Kwa tulioko humu ndani tunatokea madhehebu au makanisa mbalimbali, lakini kile tulicho nacho ni kwamba tunashughulika na kufundisha neno la Mungu. Ni mambo mengi, tuna vitengo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitengo upande wa wahudumu, kuna upande wa wanamaombi, kuna upande wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Tuna upande wa pambaji. Kwa kila mtu, kila ambacho Mungu amekupa ambacho unaweza ukakitumia. Kuna upande wa uimbaji, kuna upande wa muziki. Kwa hiyo kila ambacho Bwana amekupa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo karibu kwa uliyeko hapa, unaotufuatia kutoka sehemu nyingine, tuwe pamoja. Lakini vile vile kuna wale ambao nafasi yako pengine ni kumtumikia Bwana kwa mali zako kabisa. Unavyoona semina kama hii inafanyika, gharama zipo, sio ndogo. Haleluya. Lakini kuna nafasi ambayo Mungu anakuwa amekupa ya kuweza kumtumikia Mungu kwa mali zako. Na wewe tunakukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Shilingi 100,000, shilingi 50,000, shilingi 1,000, chochote kile ambacho Bwana amekupa, madam kimeweza kufika kwenye madhabahu ya Bwana, kinatumika na Mungu anatukuzwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Bwana akubariki sana. Basi baada ya maelekezo hayo ni kwamba siku ya jana tulikuwa tumesema kuwa kuna karatasi itapita, lakini leo tumeamka kuwa na umeme, na hivyo karatasi ile inaweza kawa haijaweza kupita. Tutafanya linalowezekana. Maadamu unasikia una msukumo wa kutumika na sisi, ukimwona mchungaji aliyekaa hapa mbele, punga mkono namna hiyo, mtumishi wa Bwana. Ehe, huyu anaweza, unaweza kananili, unaweza kaacha jina lako na namba yako ya simu, tutawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona anayehusika na habari, bado taarifa zitakuwa zimefika. Hata mchungaji mwenyeji bado taarifa zitakuwa zimefika. Na Bwana akubariki sana. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na maisha yako au hali yako ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina imani umekuwa kama unafuatilia kuna kitu unakipata. Kama haufuatilii kwa kweli hauwezi kupata kitu. Wale ambao wanakuwa wanahusika na kile ambacho mwalimu anakizungumza ni wanafunzi tu. Si kila anayepita barabarani kwamba anakuwa anashughulishwa na kile ambacho anasikia kinazungumza kwenye darasa fulani. Kama ni shule ambayo karibu na njia ile, kwamba mwalimu yuko anazungumza, haina maana watu wote yanawahusu. Ila yanawahusu tu wale ambao ni wanafunzi. Kwa hiyo Kama haujawa kwenye nafasi ya wanafunzi, ni vigumu sana kupata kile ambacho mwalimu anakizungumza, na ni vigumu sana kujishughulisha na kile ambacho mwalimu anazungumza. Sasa sababu ziko nyingi zinazoweza kufanya wewe ukawa mwanafunzi, na nyingine zinaweza kukupelekea wewe kutokuwa mwanafunzi. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wanapata kitu ni wale ambao lazima amekaa kwenye nafasi ya wanafunzi. Wakati tumekaa kama hivi, niliwahi kusikia mtumishi mmoja anafanya huduma kama hizi za kwetu. Wakati yuko anahudumu, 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 kukatokea mtu mmoja alikuwa ana tatizo la mkono. Mkono wake ulikuwa hauwezi kunyoka. Lakini wakati mtumishi yuko anafundisha, tayari mkono wa yule mtu ukanyoka kabisa vizuri, na hivyo akawa amepona. Mtumishi mmoja akamfuata baada ya hapo akamwambia, naona sasa unaanza kufanya vizuri, hii ni hatua nzuri. Maana yake alikuwepo hapo kama mkaguzi, yeye hakuwa mwanafunzi. Haleluya. Kwa hiyo si kila anayesikiliza kwamba ni mwanafunzi. Kwa hiyo inaweza isimsumbue mwalimu maadamu hakuoni kwenye orodha ya wanafunzi, na mtihani haukuhusu na kile kilichoko humo hakikuhusu. Haleluya. Sasa ni muhimu ujue wewe uko upande gani, kwa hiyo uliyoko hapa na wewe unayetufuatia kutoka sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Aliye mwanafunzi maana yake hili somo haliwezi kumwacha kama alivyokuwa kabisa. Twende kwenye kitabu cha Wafilipi pale pale. Wafilipi na ile sura ya pili. Wafilipi na ile sura ya pili na ule mstari wa 5, tunaanzia hapo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza unapokuwa na nia ya Kristo Yesu, ni muhimu uijue kabisa kwamba hii ni yenyewe, kwa sababu unaweza ukawa na nia ya Mungu fulani, hata kama ni huyu wa kwetu, ukadhani una nia ile ya Kristo Yesu. Na kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipata kabisa kwa Mungu. Sio kwamba hana, kwa maana kwamba hana, no. Hujawahi kusoma maana ambapo Yesu anasema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, njooni kwangu. Kama amekabidhiwa, inamaanisha Baba hana, aliye navyo ni yeye. Kwa hiyo ukienda kutafuta vitu hivyo, Mungu akitaka kukusaidia atakwambia kutana na Yesu. Haleluya. Kanisa ambalo kwa kipindi hiki tulichonacho tunazungumza kwamba saa yoyote unyakuo unaweza ukatokea. Unyakuo unaozungumzwa ni wa kanisa. Kanisa ni la Kristo. Haleluya. Kanisa ni la Kristo, sio la Mungu. Kwa hiyo ukienda kulitafuta kanisa kwa Mungu, atakwambia onana na Yesu. So kanisa ni la kwake. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipata kwa Mungu. Sio kwamba hana, kwa maana kwamba anaweza kavikosa, no. Ila viko kwa Kristo Yesu. Unaambiwa kutafuta nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu.
Ni muhimu sana ujue kwamba hii ni yenyewe. Na nilikwambia kuna vitu Mungu ili aweze kuvifanya ilibidi Yesu asimame. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wamekasirisha Bwana, wakati wanadamu wamekasirisha Mungu, unakumbuka kitu kinaitwa gharika. Kipindi cha nani? Cha Nuhu. Walikuwa wamezidi. Anasema hawa lazima niwashughulikie, na akawashughulikia. Kwa hiyo Kiswahili cha mtani, ukimzengua anakushughulikia. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dhambi zinazidi, anasema hizi zimezidi, anakushughulikia Yesu. Haleluya. Maanake ni Mungu yule yule anayekuja kwa njia ya Kristo Yesu. Akija ndani ya Yesu au kwa njia ya Kristo Yesu, hawashughulikii, bali anashughulika mwenyewe. Sio kama tunaelewana? Haleluya. Kwa hiyo wakati wamezidi, anasema hawa wapige, Musa nipishe kwanza, hawa niweze kuwashughulikia. Yesu anasema okay, Musa na wenzio kaeni pembeni, mimi niende. Badala ninyi mkafe, mimi nakufa. Mungu hafi kwa ajili yako. Ili afe kwa ajili yako, au ule uwezo wa kufa kwa ajili yako uko ndani ya Yesu. Kwa kama unatafuta kukimbilia kwake, unataka msaada hasa inapofika kwa habari ya ukombozi, na huku umemkwepa Yesu, haupati kitu. Yesu anaposema wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake kuna vitu tunahitaji kujua, sio kujua jina lake kwamba anaitwa Yesu. No, kuna vitu tunahitaji kujua kabisa kwamba anavyo. Na kwa kadri unavyoendelea kuvifahamu, kwa kadri unavyoendelea kuvitambua hivyo vitu, ndivyo unajua thamani ya Kristo Yesu kwenye maisha yako. Ndivyo unajua Yesu ni nani kwako. Usipojua kazi aliyofanya kwenye maisha yako, huwezi kujua thamani yake kwenye maisha yako. Upendo wake huwezi kuona. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nasema ni muhimu kujua kwamba ile kwamba una nia ya Mungu fulani, hata kama ni wa kweli, haina maana una nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ila ukiwa na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, basi unayo inayotoka kwa Mungu wetu huyu aliyeumba mbingu na nchi. Hizo hesabu zinakwenda hivi. Halo. Haleluya. Nasema hivi, ile kwamba uko na Mungu aliyeumba mbingu na nchi haina maana uko na Yesu. Ila ukifanikiwa kuwa na Yesu, uko na huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mahesabu yanaingia. Unaelewa hizo hesabu? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba unaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi haina maana unaye Yesu. Ila ukiwa na Yesu unaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa nini? Nilikwambia kwenye imani tunashare mpaka na mashetani. Kule wote tunaingia kabisa. Haleluya. Ila mahali ambapo lazima uchambuzi unaingia ni kwa Yesu. Amen. Kwa kuna nia ambayo unatakiwa uitafute specifically ndani ya Yesu. Na ili uweze kuitafuta ndani ya Yesu ni lazima umpate Yesu. Lazima utamtafuta yeye. Kama hautampata huwezi kuipata. Haleluya. Kwa hiyo nia tulizungumza ni, kwa Kiingereza wametumia neno mind. Na mind ni mahali ambapo fikra za mtu, mawazo ya mtu, maamuzi ya mtu yako hapo.
Haleluya. Haleluya. Sasa leo nataka nikuonyeshe ni kipengele kimoja tu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uhusiano ulioko kati ya maisha yako hayo ya leo, uhusiano ulioko kati ya maisha yako ya leo na nia iliyoko ndani yako. Uhusiano ulioko kati ya maisha yako ya leo na nia iliyoko ndani yako. Maana yake hapa kila mtu anayo maisha. Maisha ulionayo wewe sio yanayo mwenzio. Weza umepiga hatua, haujapiga hatua, hapo ni mtu mmoja kwenda mwingine. Okay. Ndani ya nia ndiko kunakopatikana mawazo. Ndani ya nia ndiko kunakopatikana fikra, maamuzi ya mtu. Lakini vile vile ndani ya nia ndipo kunakopatikana akili. Haleluya. Haleluya. Maana yake akili ulizonazo leo zinatokana na nia iliyoko ndani yako. Okay, nasema hivi. Akili ulizonazo sio maamuzi ya kwako. Huwezi kuamua kwamba ngoja niwe na akili fulani. No. Kabisa. Ila kuna nia ukiipata utakuwa na akili zinazotokana na nia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akitaka kukusaidia, akikupa nia, anajua kwamba ndani ya nia hiyo kuna akili ambayo utaipata. Kuna mahali kwenye Mithali sura ya 6 anasema hivi: azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo kilichomfanya asiwe na akili ni kuzini. Maana si kila mtu hana akili. Lakini mtu yeyote anayeingia kwenye hali hiyo akili hana. Okay. Zimeenda wapi? Lazima zinapotea kunapoanza yale mawazo, anapoanza kufikiria juu ya hilo jambo. Mojawapo ya kitu kinachotokea ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna mifumo mbalimbali. Hizi nia zipo. Utasikia watu wakisema nia mbaya, mwingine anakuambia nia njema. Kwa hiyo zipo mbaya, zipo nyingine ni njema, zipo kabisa. Ile kwamba una nia hii ulionayo leo haina maana utakuwa nayo kesho. Unaweza kubadilisha au unaweza kubadilishiwa kabisa. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kupita au kufika mahali fulani kwenye maisha, nia ni sawa na ramani ya nyumba tuseme, ambayo ukishapata ile ramani, wajenzi wote wanaojenga wanajenga kufuata ile ramani. Kwa ukitaka kupoteza ile nyumba, unawanyang'anya ramani, hawataweza kuipata ile nyumba iliyokuwa inahitajika. Haleluya. Kwa ramani vile ilivyo ramani ya nyumba ndivyo na nia inavyokuwa imekaa, kwa sababu ndani yake kuna mawazo, ndani yake kuna maamuzi, ndani yake kuna fikra, ndani yake akili ziko hapo. Kwa unapewa wale wanaobeti leo wanasema mkeka, eh? Sawa. Unapewa mkeka kamili ambao hiyo ni nia kamili ambayo inategemea hivyo vitu vyote vilivyoko humo, vyote vinategemea nia hiyo.
Kwa hiyo huyu mtu anayefika kwenye kiwango cha kufanya kitendo hicho cha uzinzi, si kwamba imetokana kwamba tu amewaza, no. Mfumo wake wa maisha wote ameshanyang'anywa, ameletewa ramani nyingine. Na hiyo ramani ndiyo inayotengeneza hayo alionayo. Sasa ile ramani, kwa mujibu wa Mithali, ile ramani ndani yake haina akili. Haleluya. Okay, akili zinahusika na nini? Akili zipo kwa ajili ya kusaidia kwenye maisha. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, kinachokusaidia kwenye maisha upige hatua au ukwame ni namna ambavyo akili zako zinafanya kazi. Kabisa. Kwa kama unaona hatua ni kidogo, wala uhitaji kumlaumu shangazi, mjomba, baba, nani. Akili. Haleluya. Kwa hiyo huyu anayezungumzwa, anayezini na mwanamke hana akili. Maana yake kwenye ile ramani ambayo amepewa sasa aishi kwa muda huo, ambaye anaweza kaendelea nayo mpaka pale atakapoikataa, ndani yake hakuna akili. Nasema hivi, ramani ziko nyingi. Kuna ramani nyingine ambayo ina vyumba 6, nyingine na vyumba 7. Sasa hii yeye waliompa, hii anayokuwa ameichukua, ambayo inampelekea kwenda kufanya hicho kitendo, haina kitu kinaitwa nini? Akili. Na kwa mazingira ya namna hiyo, huyo mtu maisha yake ni lazima yanaanza kubadilika kabisa. Hata kama pesa unazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kufikiri kwa sababu unaona hapo mtaani wewe ndo unaonekana mtaani, inasemekana wewe ndo unazo hela nyingi, ukadhani kweli hicho ndicho kiwango chako cha maisha. Wewe unatesa wengine hapo mtaani, lakini kuna sehemu nyingine ukienda wewe ndo unataka kufagia. Kwa usichukue zile ambazo wanadamu wanazungumza. No, kuna kiwango ambacho Yesu alikuwa ameandaa kwa ajili yako, hautaweza kufika kwa sababu akili hazipo. Na hicho kitu kinanyonya maendeleo kwa watu wengi kabisa. Kwa sababu uwe na uhakika, ukipata kama ni mshahara ukapata 700,000, na hii ramani inayozungumza ndio ulionayo, unajua zinazofika nyumbani, unaweza kupata 700,000 kabisa, usifike laki, usifikishe nyumbani 100,000 hii, na pale una watoto 9 na kuna na wajukuu 4 na wenyewe unao hapo. Chakula ni shida. Watu walisema hivi kwamba wale wa dada wa pembeni huwa hawalagi mboga ya majani. Mboga ya majani unapeleka kwa kule nyumbani kwako halisi, lakini kule ni sato, kama ukanda ya ziwa. Kwa kwamba huko sehemu nyingine wewe utajua sasa huko unaweka nini, unajaza nini. Lakini wale mboga ya majani wenyewe ni vitu vizuri vyenye gharama kubwa. Sasa wewe unafikiria mtu mmoja unachukua 600,000 zote unampa, mpaka na wewe hujibakizii eti. Atana kwamba kule watoto umesahau, mke umesahau, yaani mpaka na wewe. Na ukienda vibaya vibaya na yenyewe inachukuliwa. Unatembea lakini kabisa, watu wanaona unatembea lakini akili, mfumo ulionao unaotembea nao kwa muda huo, akili hazipo. Ile kwamba unatoka unakwenda kufanya kazi haina maana akili unazo. Akili zitakusaidia namna ambavyo unaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimaisha. Kwa ile kwamba umepata hela haina maana umepiga hatua. Hapana. Haleluya. Haleluya. Kwa anaposema iweni na nia ile, maana yake mpate ramani iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, Ambayo ile ramani unavyoipata unaingia kwenye nafasi ya kuwaza kama Yesu. Unaingia kwenye nafasi ya kuamua kama Yesu. Haleluya. Haleluya. Kabisa. Unavyoipata ile ramani kabisa. Unaipata vipi? Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi hivi, jamani, mmefundishwa vizuri sana, lakini sasa msiondoke mkaingia kazini kwanza. Msiondoke, subirini. Akishakuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Hapo sasa mtaweza kuondoka. Hapa nitaanzia hapa, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Wakakaa kweli, wakasubiria Roho Mtakatifu akaja. Kitu gani alichokuwa anakitafuta kwao? Wangeliweza kuondoka na elimu waliokuwa wameipata, lakini nia ile, ramani hiyo inaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakuja, amen, ukishajazwa unaanza kupita mahali ambapo wenzio hawapiti. Anaanza kuonyesha ramani, na amezungumza kwenye Injili ya Yohana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kiongozi. Kiongozi wa nini? Wa ramani ile. Anakusaidia, anakupa msaada wa kupita kwenye nini? Kwenye ile ramani. Umewahi kusoma mahali ambapo mtu mmoja anaitwa Mfalme Sauli alipokuwa amemkosea Bwana? Biblia inasema hivi, roho mbaya kwanza, roho wa Bwana akamwacha. Muda huo wakati roho wa Bwana mwacha Daudi, roho kutoka kwa Bwana inakuja juu yake. Maana ile roho iliyokuwa juu ya nani? Ya Sauli imeenda kwa nani? Kwa Daudi. Sauli hakubaki vivi, ila roho mbaya kutoka kwa Bwana ikaja ikamsumbua. Roho mbaya kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Hii kwa Mungu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilichofanya kazi? Samuel unaona akimwambia hivi, wewe Mungu amekukataa, yani Bwana amekukataa usiwe mfalme. Maana yake ni kwamba ametumbuliwa, eti ameondolewa, hicho Kiswahili cha mtaani. Ameondolewa, sio mfalme tena. Amejitafutia, sio atajitafutia, no. Amejitafutia. Inamaanisha Sauli sio mfalme, lakini yuko ofisini. Ofisini hakufuatwa kwamba hem toka ofisini. Hapana. Majeshi hakunyang'anywa. Ofisi alikuwa nayo. Kazini anaripoti. Ila kitu gani anachonyang'anywa? Ile roho ilivyokuja, manake ramani ya maisha ndiyo iliondolewa. Daudi akapewa ramani ile. Kwa nini? Fuatilia maamuzi aliyokuwa anafanya Sauli. Mara tu baada ya kukataliwa, kila analoliamua anakosea. Kila analoliamua anakosea. Anaamua hili anakosea. Anaenda hili anakosea. Kitu gani? Ramani. Haleluya. Haleluya. Mwingine hajanielewa. Nasema hivi, roho ikiwa juu yako inakusukuma kufanya maamuzi fulani, maana yake kuna ramani fulani ambayo inaifuata kabisa. Okay. Si tulisoma au si tulizungumza maana ambapo Paulo anasema hivi, lile nilipendalo na lile nisilo lipenda ndio nalo litenda. Hii ni jamii ya watu ambao wameokoka. Maana yake wanajua wameokoka kabisa, lakini hili jambo ni shida. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia neno mmepata ndiyo, lakini subirini kwanza mkafanye mkajazwe. Roho Mtakatifu akishakujaza kuna ramani inaingia kwenye maisha yako kabisa, na hivyo utakuwa Unatembea kwa kufuata nini? Ile ramani ambayo unahitaji kuendelea kuwa naye, kwa sababu ukifarakana naye utapoteza ile ramani. Yaani nasema hivi, Roho Mtakatifu haji kwenye maisha yako ili unene tu kwa lugha. Na maisha ya kwako kabisa kwa ujumla. Kama ni maisha ya biashara, yaende vizuri. Kama ni maisha ya elimu, yaende vizuri. Kama ni maisha ya ndoa, yanyoke yakae vizuri. Ni maisha ya utumishi, yakae sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabisa. Sasa anapokuwa amekuja analeta ramani mpya, unaanza upya. Kipindi naokoka nilikuwa nakwepa sana. Nakwepa yani kwenye kuokoka. Hiyo nilikuwa yani nakwepa, na hiyo nilivyokuwa nakwepa. Lakini usiku ule wakati naokoka, niliokoka kwa sababu kwanza ilikuwa ni usiku kwenye mkesha. Na kuna watu tulikuwa nakwepa, sitaki waone nimeokoka. Kwa hiyo wakati tuko pale mbele tumemaliza kuongozwa sala ya toba, yule mtumishi akatuwekea mkono, amemaliza. Nakumbuka kabisa nilisikia kuna yani shuka, yani nilikuwa nimefunikwa shuka kabisa, niko kwenye shuka hivi. Shuka limeondolewa mpaka wakati ananiombea ilibidi niligeuka kabisa kuangalia, maana nimesikia kabisa kuna shuka limetoka kabisa. Sikuliona tu, lakini kwenye kusikia kabisa limetoka ni kabisa. Lakini unajua kitu kilichonishangaza, nilikuwa nakwepa kabisa kwenye hiki kitu hiki. Kuokoka ilikuwa ni kazi kweli kweli, na nilikuwa sitaki watu wajue. Ila nilipotoka pale pale, amemaliza kuomba, nilipotoka tu pale nilianza mimi mwenyewe kuimba tenzi. Hizo tenzi sikuwa nazijua, lakini hiyo siku ni huo muda huo huo zilianza kujipanga zenyewe. Tenzi nikaanza kuzijua. Oh, natembea mtaani kabisa kabisa. Naanza kuimba, naanza kuimba, maisha yakabadilika. Nazungumza kitu gani? Kuna ramani mpya iliyoingia ambayo mpaka na namna ya kuwaza kinakuwa ni kitu kingine. Maamuzi unayofanya ni kitu kingine. Mpaka na namna ya kutembea, mpaka watu wanaanza kuona hapana, kuna kitu kimebadilika. Hii hapana, huwa hayuko hivi, huwa hayuko hivi. No, hayuko hivyo, ni kweli. Lakini kitu ambacho amekipata, amepata ramani nyingine ya maisha. Kuna watu wengine mpaka na biashara kabisa, nasikia ndani haitaki tena aina ya biashara anayoifanya kabisa. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. Unaelewa maana ya kujazwa Roho Mtakatifu? Wale watu walivyokuwa wamejazwa walionekana wamefanyaje? Wamelewa, si ndio? Wale walikuwa pembeni walikuwa wanasema hawa wamelewa. Maana yake muonekano wao walikuwa wanaonekana wamefanyaje? Wamelewa kabisa. Wao wanaona wamefanyaje? Wamelewa. Na hawa wanaoangalia hawa waliolewa, sio kwamba wenyewe wamelewa, akili wanazo. Wanawatazama, huyu amelewa. Inamaanisha muonekano wao ni watu wamefanyaje? Wamelewa. Petro aliposimama akasema sisi hatujafanyaje? Hatujalewa. Petro anajitetea. Tuko pamoja? Kama hao wanaona wamelewa, lazima wanaona vitu vingine vipya kabisa. Yaani muonekano wao ni kitu lakini hao wanaambia msituone tuko hivi. Haleluya. Sisi hatujalewa. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini? Roho Mtakatifu anapokuwa amekuja, wakati anashughulika, uwe na uhakika. Unajua mlevi, labda wengine hamjawahi kulewa, si wengine tumetokea huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Si wengine tumetokea wapi? Huko. Nakumbuka siku moja niliwahi, yani wakati sikuwa nalewa sana, lakini nilikuwa nakunywa. Bwana asifiwe. Lakini hiyo siku nikashangaa kitu kilichonikuta. Yaani nimekunywa na nimekaa kwenye nini? Kwenye kiti. Naona kabisa kama hivi wote nawaona hivi. Lakini najaribu kusimama nashindwa. Yaani nikasema hiki hakiwezekani. Kwani tatizo ni nini? Maana mbona mimi najitambua? Yaani najisahihisha mimi mwenyewe. Inawezekana waliokuwa pembeni hao wanaona sijitambua, lakini mimi naona Mimi naona najitambua. Nikamwambia mdogo wangu, niletee kalamu hapo na karatasi. Andika 1 jumlisha 1 2. Hizi hesabu ziko vizuri hizi? Kwa nikiziangalia naona ziko vizuri. Mbona niko sawa? Nikijaribu kusimama tu namna hii, nasikia huko nimeenda. Kabisa. Haleluya. Kilinisumbua sana. Kabisa. Kilito hicho kitu nakikumbuka sana. Nikaa pale nikafikiria hivi vitu vinafanyaje kazi? Kwa sababu hapa naona kama vile niko sawa. Kwani nguvu nikijaribu tu namna hii nasikia kama vile nguvu ninazo. Haleluya. Haleluya. Maana najaribu kulazimisha ule mfumo au ile ramani iliyokuwa nayo haifanyi kazi tena, ile imesha expire. Hapo ni kuna nyingine ambayo nimeipokea na hivyo sasa nikubaliana nayo. Haleluya. Nazungumza jambo gani? Roho Mtakatifu akija ndani yako anakutia nia mpya ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, kiasi cha kwamba wakati unajazwa, haiwezekani umejazwa Roho Mtakatifu alafu kaendelea kuwaza vile ulivyokuwa unawaza juzi. Haiwezekani. Haiwezekani Roho Mtakatifu yuko ndani yako alafu wewe ndani yako ukaendelea kuwaza dhambi. Haiwezekani. Haleluya. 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 Ukiona bado hayo mawazo yapo, oh, huko lile kundi la kina nani? La kina Paulo. Haleluya. Lile nilipendalo kajazwe. Haleluya. Nasema hivi, nimekupa mifano miwili ambayo unakuwa unafanya, unakuwa unalinganisha. Sauli anajaribu kuamua kabisa, anaona kwamba hapa nimepatia. Anakuta amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilianza nini? Ile roho iliyokuwa juu yake imeondoka, imekuja nyingine. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, hizo roho zipo. Roho zipo kwa ajili ya kuvuruga na kuharibu maisha nini ya kwako. Na hivi vitu nimesema hivi, ile kwamba wewe, unajua changamoto tunayoipata ni kwamba kuna mahali ambapo tunafika, tunaona kwamba tumefika kwenye kiwango fulani ambacho sasa shetani anatuogopa. Kabisa. Yaani kwamba sasa mimi nimeshakuwa kwenye kiwango ambacho shetani ananiogopa. Umeshawahi kufikiria wewe ndio unatoa mapepo wengine? Umeshawahi kuwaza kwamba na unaweza ukawa naye? Haleluya. Haleluya. Sasa jibu utajaza mwenyewe. Lakini mimi nakwambia hivi. Mimi ninachokwambia na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa nayo kabisa. Sasa kama unaweza ukawaza hivyo, kama unaweza ukawa nayo, je, kuna siku ambayo unafanya kazoezi fulani ka kukagua kwamba hivi kweli niko peke yangu au? Haleluya. Haleluya. Kabisa. Uvamizi upo. Kuna hali fulani, kuna maneno fulani, kuna maamuzi fulani, kuna maisha fulani unayo, unaweza kukaa nayo kwa siku mbili tatu au hata na mwezi au kukaa nayo kabisa mpaka sasa hivi unayo. Lakini ukweli ni kwamba hata watu huwezi kuhadisia kabisa kabisa. Wewe unafikiri hiyo chuki ambayo unamchukia mwenzio, wewe unafikiri inatoka kwa Roho Mtakatifu au? Haleluya. Haleluya. Hiyo hasira ambayo mpaka unajisifia kabisa kwamba mimi yani mimi na hasira wasinichezee kabisa. Mpaka unaitangaza. Wewe unafikiri inatoka kwa Roho Mtakatifu? Na je, hujawahi kuona mtu fulani anatolewa pepo la hasira? Wewe kwa nini usiwemo humo? Haleluya. Hili ni jambo labda tu kama unapata changamoto, lakini wewe kufuatilia mtu mmoja na nani? Anaitwa Petro. Petro, Yesu aliwauliza huko mtaani niliwaagiza muende kukaa kafanye, muende field kidogo. Mbona kwenye taarifa watu wanasemaje?
Wakampa majibu, akauliza okay, na ninyi sasa mnasemaje? Petro akatoa jibu. Petro akapongezwa. Akapongezwa pale. Ambia kwa kweli umepatia, lakini umesaidiwa na nani? Na Baba yako aliye mbinguni. Unaona mistari inayofuata? Petro yule yule yuko anafanyaje? Yesu anamwambia hivi, nenda nyuma yangu shetani. Maana yake hapo Yesu azungumza na Petro, anazungumza nani? Shetani. Shetani yumo ndani ya nani? Ya Petro. Sasa tafsiri nyepesi kwa ibada zetu za leo au huduma zetu za leo, maana yake Petro yuko kwenye maombezi. Yeye kabisa alikuwa kwenye maombezi. Kwani sisi tulikuwa tunatoa pepo tunafanyaje? Tunaongea na tunamwombea au tunakemea pepo iliyoko humo ndani? Ni hivyo. Toka pepo mtoke. Huyu yeye atulie tu. Toka pepo. Petro ametulia hapo. Yesu tukafanyaje? Anamtoa shetani, ameingia wapi? Na alikuwa ni mtumishi. Sasa niambie, umeachana naye Petro jana wakati anatoa lile jibu. Alafu leo unakuta yuko kwenye maombezi. Na jana ndo alikuombea. Haleluya. Usishituke. Haya ni maisha. Haleluya. Haleluya. Kabisa ukifika kwenye kiwango hicho ambacho cha kwenda mbele za Bwana, kujua kabisa kwamba na mimi niko kwenye nafasi ambayo ninaweza nikafanyaje? Nikavamiwa, maana yake utakuwa na tahadhari. Lakini kama hauwazi kwa mazingira namna hiyo, hautakuwa na tahadhari. Unaweza kujiamini kuliko Roho Mtakatifu. Haleluya. Unaweza kujiamini kuliko unavyomwamini Yesu. Okay. Nachokisema ni kitu gani? Unaweza huku umeokoka. Hii nia kama haimo ndani yako, na inawezekana kabisa. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, moja wapo ya kitu anachokusaidia ni kuweka hiyo nia ndani yako hiyo kabisa. Kwa sababu chochote kile unachokifanya kwenye maisha kinategemea nia iliyoko ndani yako. Kwa wale wanaofuatilia vipindi ambavyo nimefundisha pengine sehemu nyingine, nimewahi kutoa ushuhuda wa hivi kabisa. Nimeingia kwenye maombi siku 40. Siku 40. Na ninajua kabisa nilivyokuwa rohoni, Unajua kuna wakati mpaka unasikia kwa kweli hapa niko rohoni, hapa niko vizuri. Hata Paulo alisema aliwahi kufika mbingu ya ngapi? Hawamsemei, anasema mwenyewe. Kwa kuna wakati unaona kwamba kwa kweli hapa niko sawa. Nikaingia kwenye maombi, na maombi haya yalikuwa yanahusu jambo jingine kabisa. Ninafunga angalau masaa 12 kama leo, alafu nafanya kama siku 3 hivi, naweza nikafanya hivyo siku 2 hivi, lakini angalau kiwango cha chini cha kufunga hakikuwa kinapungua masaa 12. Kwa hiyo nikawa naendelea, nimefika siku ya 35. Niko kwenye ndoto. Kwani ndoto? Lakini ile haikuwa ndoto. Bwana asifiwe. Ninaona nimelala na mtu. Na mimi sijaoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimelala na mtu. Mimi nimeshaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari wapi na wapi kwangu mimi? Sasa na mtu yule namjua. Niliamka nikatoka kwenye nini? Yaani hapo hapo ile ndoto ilivyokata, maana yake anaondoka na mimi nilifuata na nilimsaka humo kwenye chumba. Niliamka nikachukua kitanda nikatupa huko, chukua godoro, kila kitu, yani natafuta nimkamate, yani mkamate live wanasema Nimkamate. Nikaanza kuomba usiku huo. Nikaomba, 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 kesho yake niamkia kwake. Nilienda kabisa. Wewe. Uchanga upo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ulikuwa umekuja kufanya nini?
Mimi wa kwangu. Mimi wewe usiku wewe umekuja kwangu. Unatafuta nini kwangu wewe? Anaongea pale akaniuliza, wewe ulinionaje? Nikamwambia wewe ulifikiri mimi sioni? Sasa sema tu na yeye pale alikosa ujasiri, lakini angeniuliza kama ulikuwa unaona kwa nini kuweza kupambana? Haleluya. Haleluya. Akaachana mimi akaondoka. Ni Mungu tu alinisaidia, lakini pale alikuwa na kesi tu nzuri kwa sababu pale ndio anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Vya damu na nyama sasa ndio hivyo. Haleluya. Nikaondoka. Nilipoondoka nikasema okay. Si nilikuwa nafunga sio masaa 12 mara siku mbili ni hivi mpaka kwenda siku 40, sihitaji chakula, sihitaji maji. Maana yake msukumo wa kuomba uliongezeka kuliko kawaida. Nikaomba, nikaomba, hakuna kupumua, nikaomba, hakuna kupumua. Imefika siku ya 37 nikaona kwenye ndoto nimelala chini, mapepo yako yananitoka. Nimeokoka, naenda kanisani. Na kama unahitaji kutoa wale wa mfano, nafikiri kabisa. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nafanya vizuri. Siku ya 37 mapepo yako yanatoka, yanasema hivi, tunaondoka, tunaondoka. Maana kanajitahidi kufunga. Sio walinionaje na wenyewe. Kanajitahidi maana yake ni kadogo. Haleluya. Haleluya. Yakatoka namna hiyo na nikajua hapo nimefanyaje? Nimefunguliwa. Kumbe sikupaswa kumfuata yule mtu. Nilipaswa kupambana na haya ambayo ifanyaje? Sasa niambie, unayo ya hivyo na unaenda kanisani. Ile nia iliyo kwa ndani ya Kristo Yesu unaipata saa ngapi? Haleluya. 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 Nachokizungumza ni hivi, unaposikia mtajazwa Roho Mtakatifu, kujazwa maana yake nini? Kitu kinachojaa maana yake kinaweza, ule ujazo unaweza kupungua. Tunaelewana vizuri? Kitu kinachoweza kujaa kina sifa ya kuwa tupu. Kwa kama tunapaswa kujazwa Roho Mtakatifu, na wakati siku ya Pentekoste ilipokuja, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Okay. Kama walijazwa, inamaanisha kabla hapo walikuwa hawajajazwa. Na kama walijazwa, kuna wakati anawashindilia walikuwa hawajajaa, ijapokuwa anaendelea kuwajaza. Anasema hivi, kama walijazwa inamaanisha kama kiwango kinachohitajika ni lita 6. Inawezekana aliyekuwa anataka kujazwa kwa lita 4 alijazwa kwa lita 4. Hapo ndo akaanza kunena. Haleluya. Aliyekuwa anajazwa kwa lita 20 alijazwa kwa lita 20. Hapo ndo akaanza kufanyaje? Kunena. Okay. Vipi kama unahitaji lita 20 alafu kajazwa kwa lita 10? Hii nafasi nyingine ya lita 10 hii inayobaki hii. Ujazo wako ni lita 10 lakini unahitajika uwe lita 20. Haleluya. Haleluya. Uwe na uhakika Roho Mtakatifu alikuwa anajaza kwa ajili ya nini? Kulikuwa na kazi maalum walitakiwa kuifanya. Na kama wangelijazwa nusu ile kazi wasingeliifanya. Inamaanisha unapokuwa umejazwa kwa kiwango kile kinachohitajika, ile nia inakamilika ndani kabisa ndani yako. Ule mchoro kama ni ramani unayo kabisa, kiasi cha kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa unakuwa unasukuma na ile nia, chochote kinachokifanya kinatoka kwenye nia iliyoko ndani yako. Kwa kama ujazo ni nusu, kuna nusu iko upande huu, kuna nyingine iko wapi? Iko hapa. Haleluya. Wewe hujawahi kuona saa nyingine tunahitaji msaada kwa Yesu, lakini vile vile na kwa waganga. Nusu kwa nusu. Kabisa. Unaweza kumhudumia mtu mmoja. Nimemaliza akaenda kwa mganga. Alikuwa anahitaji mtoto akapata. Alipopata akapeleka shukrani kwa mganga. Alipomaliza akanitafuta. Akasema, Bwana, nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nataka nije nipate nafasi, wakati huo nilikuwa nachunga kanisa. Nilikuwa nataka nije nipate nafasi nije nimshukuru Mungu. Kwa kweli na ulifanya pamoja na kwamba kwa wataalamu wenyewe nishamalizana nao, Nafikiri na deni ninalosikia ninalo kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo nipate nafasi nije niwashirikishe na wapendwa. Tumekutana kabisa na ananielezea hivi. Sasa usiulize nilimjibuje na nini kilichofuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hapo nusu huku na nusu nyingine huku. Nasema hivi, hata imani iliyoko ndani yako, hata imani unayotembea nayo inategemea nia iliyoko ndani yako. Kwa sababu nia inahusika kwenye maisha ulionayo. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa amekuja amekujaza, anaanza kukupa akili nyingine tofauti na zile ulizokuwa nazo, kwa sababu mahesabu ya kwako unaanza kuyapiga tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Niko nasema hivi, kwa kuwa akili ndizo zinaamua maisha yako yakaeje, na akili hizi hizi ziko kwenye nia. Roho Mtakatifu akitaka kukusaidia anakupa ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ukishaipata ile nia yenyewe, ile mind ile ile ina akili ambazo zinaendana nayo, na zile akili hauwezi kuzipata isipokuwa umeipata. Ndio maana Yesu hakuambia mambo mengine wala hakuambia watapita wapi, zaidi ya kuambia mtaanzia hapa, lakini kwamba watapita watakwenda Antiokia, hamna, hiyo hakusema. Bwana Yesu asifiwe. Watapita Efeso, hiyo hakusema. Kitu gani kitafanyika, hiyo hakusema. Alisema nyinyi mtajazwa tu. Mkishajazwa tu Roho Mtakatifu mtaondoka. Maana yake ndiye atakayekuwa ameshikilia nini? Ramani yenu. Kwa chochote kile walichokuwa wanakifanya, akili zilizokuwa zinatumika zilikuwa ziko kwenye ramani ambayo imeletwa nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu uliyeko hapa na wewe unatufuatia kutoka sehemu nyingine. Kwa namna hiyo, hata maombi unayoyafanya, kabla hujafanya maombi, kagua nia iliyoko ndani yako, kwa sababu majibu ya kwako au maombi yale yanasukumwa na ile nia. Kama nia haijabadilika, kuna aina fulani ya maombi hautaweza kuyabadilisha. Na kama hujabadilisha aina fulani ya maombi, basi kuna aina fulani ya majibu hautayapata. Haleluya. Jamani, haleluya. Nasema hivi, kuna tofauti kati ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anavyokuwa anaomba na anachokipata, na mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu anavyokuwa anaomba na anachokipata. Narudia hivi, aliyejazwa Roho Mtakatifu anavyokuwa anaomba, maombi ya kwake, haleluya, yako tofauti kabisa na mtu ambaye ujazo wa Roho Mtakatifu umepungua au hana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kama ujazo utapungua, ujue nia itakuwa itaathirika. Na ndio maana haitakiwi ule ujazo upungue. Haleluya. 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 Kwa maisha kwako ulionayo leo, kama unataka ubadilishe, lazima urudi kwenye nia inayofanya kazi ndani yako. Maana yake mfumo unaomiliki mawazo yako, fikra zako, akili zako, huo mfumo mzima huo ndio unaorudi kuukagua. Halo, haleluya. Ngoja niseme hivi, wewe hujawahi kuazimia kuamka kuomba na ukashindwa? Na hakuna mtu amekuja kuzuia, hamna. Umepanga kabisa mpaka umeweka alarm. Alarm, kuna zile simu ambazo ni yani ikilia ndio umeweka kabisa, umeset tu vizuri na unaiweka karibu kabisa kwamba hapa nitaisikia kabisa. Kifika tu saa ngapi tena nilikuwa kwenye semina kama hivi. Yaani lazima tu maombi. Na tu imefika huo muda, hiyo inalia. Na wewe uko kwenye kausingizi kako inakuamsha, nasikia inakukera. Unachukua, unaichukua, unaikata, unaendelea kulala. Lakini inakukumbusha kabisa, sio kwamba unakumbuka kabisa kwamba inakuamsha kwa ajili ya kuomba. Na wewe ndio uliazimia, sio kwamba kuna mtu alikuja kulazimisha, hamna. Wewe ndio uliazimia wewe mwenyewe. Labda na hiyo simu sasa. Sasa ndio inakukumbusha. Ukishaikata huwa zina tabia saa nyingine mara baada ya dakika 5 inarudi. Ikirudi maana yake ni kwamba unachomana betri huko, Huko kabisa, sikusumbue, tuondoke kabisa. Unakumbuka na ulikuwa umechukia, lakini ulikuwa umepanga wewe mwenyewe. Alafu sasa usingizi ukishaisha tena kesho yake unasema ila kweli simu nilionea. Ngoja leo lazima. Achana leo haitakuwa kama jana, hamna. Yaani leo lazima unaiseti. Unaseti tena hasira ya leo inakuwa ni kali kuliko ya jana. Hivyo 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 hivyo. Kitu gani kinachokwamisha? Wewe unajaribu kufanya maamuzi ambayo hauna nia inayoweza kugenerate hayo maamuzi. Nasema hivi, unajaribu kutaka kufanya maamuzi ya kuomba wakati hauna nia ambayo kwenye ramani yake hiyo nia kuna maombi. Nasema hivi, kuna maombi ambayo mengine ni makavu. Hata tukiamua sasa hivi tunaweza tukafanya hapa, lakini kwako yatakuwa ni makavu. Kwa sababu kuna maombi mengine ambayo ndani yake mpaka unasikia kabisa hapa siko peke yangu. Yaani ukikaa dakika 5 ni nyingi, hauko unaomba. Dakika 30 umeshachelewa, yani hauko unaomba. Usiku kidogo tu umeshaamka, huko unafanyaje? Huko unaomba. Kidogo tu huko unaomba. Na unasikia kabisa hausikii raha kama hauko unaomba. Lakini kuna maisha mengine ambayo unasikia raha unapokuwa hauombi. Kuna tofauti hapo. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja nirudi. Umeshawahi kupanga kufanya biashara fulani mpaka ukaweka kabisa na kila kitu kaweka hapo, halafu kaahirisha mwenyewe. Na hakuna mtu anakuzuia, hamna. Leo kutana na dada mmoja ananifuata ananiambia hivi, naomba uniombee mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniombee. Nikuombee nini? Akasema mimi nilienda nikachukua mkopo. Nilivyochukua mkopo, nilivyochukua nikamchukua mwenzangu, nilivyochukua zile pesa tulizihangaikia kweli, mwisho tukazipata. Tulivyozipata nikamchukua mwenzangu, tukawa yani tukaanza kuzila yani. Tukatumia, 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 tukamaliza. Tulivyokuja kumaliza ndio tukashtuka kwamba huu unajua ulikuwa ni mkopo huu. Sasa tukakaa tukasema lakini ile biashara tulivyokuwa tumeipangilia kweli hivi kweli tusiifanye kweli. Kwa hiyo tukaamua tuchukue mwingine. Tukauchukua, tumepambana, tulikuwa na majumba, weka nyumba zipo za kama ni za zamani. Tukapata mwingine. Tulivyoupata yani tukabadilisha na namna ya kula. Yani ni mimi na mwenzangu hatukuwapa watu. Tukala zile pesa zikaisha. Na bado ile biashara iko pale pale. Sasa tumepambana, mtu mmoja akatuambia hiyo ni roho. Hapo mpaka mpate msaada. Sasa tumepambana, tumepata watatu. Sasa hivi zimo ndani, imekuja uniombee. Unajua unahitaji msaada gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anafanya maamuzi kwa mdomo, lakini hana nguvu inayomwezesha kutekeleza nini? Yale maamuzi. Haleluya. Okay, nasema hivi, wewe dada uko hapa na wewe unayenifuatia kutoka sehemu nyingine, wewe kaka, una majibu kwa nini mpaka leo hii wewe kaka mzima miaka 52 haujaoa na unasema bado unajipanga kuoa? Dada miaka 42 mpaka leo tukiitisha watu jamani, mabinti njoni tuwaombee, tuombe kwa ajili ya nini? Angalau upate mwenzi, upate mchumba. Yaani hata kuja kwenye maombi hauji. Wewe unajua wewe unaweza ukatoa majibu ya hiyo hali. Kwa miaka 42 una mpango wa kuolewa na bado hata na maombezi hautaki. Na maombi hautaki. Wewe unaweza ukaelezea hali yako, ukaielezeaje? Haleluya. Haleluya. Usifikiri ni jambo la kawaida. Ni mambo mengi ambayo kwenye maisha ambayo watu wanafanya maamuzi, anasema, ananiambia na watu, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ila inapofika kwa habari ya kutekeleza anakwama. Unakwama kwa sababu hayo maamuzi unayoyafanya ni mazuri tu, ila kuna Nia ni lazima uwe nayo. Kama maamuzi yanatoka kwenye nia, yanamilikiwa na nia, hayamilikiwi na wewe. Ile nia ukishaipata yenyewe, nataka nikwambie itakutengenezea maamuzi ambayo unapaswa kuyafanya. Penye nia, Waswahili ndio wanasema pana nini? Pana njia. Kwa vyovyote vile. Kwa kuna vitu vingi vimekwama kwenye maisha. Vimekwama kwenye nini? Kwenye maisha. Watu wengi wanawaza kufanya, wanaanza kujenga, kuwaza kujenga, lakini hawajengi. Na usije ukafikiria kwamba hawapati hela. Wanapata hela kabisa. Wanapata nini? Hela. Hela zikishakuja, yani hivi ndio hiyo siku wanaanza kukosana na mke wake. Wewe tulisema tunajenga, watakosana mpaka na mke anaenda kwao. Atarudi hela zikiisha. Maisha yafanyeje? Yaendelee. Kinachokuzuia usijenge sio pesa hauna, ni nia. Sasa wengi wanatafuta pesa ili wajenge. No, usitafute pesa ili ujenge. Tafuta nia. Ukiipata nia itakuletea na hela ya kujenga. Kuna watu wamejenga kwa kabisa. Kuna bwana mmoja namfahamu, amejenga kwa kuchukua tofali moja moja kila siku, akipata tu ya 1000 anaenda nayo nyumbani. Sababu amefikisha nyumba hizi, nyumba tatu kabisa. Kuna watu wamejenga kipato chao ni shilingi 100,000 kwa mwezi, 100,000. Wewe kipato chako ni milioni kadhaa, ni malaki kadhaa, lakini haujafanya. Swala sio kwamba pesa hauna, no. Swala kwamba hauna nia. Hiyo nia haujawa nayo. Swala sio kwamba mipango hauna, mipango unayo, ila nia hauna. Tatizo sio kwamba elimu haunayo, elimu unayo na vyeti unavyo, ila nia hauna. Kumpaka utakapoipata ile nia ambayo ni mfumo. Hii mifumo ipo kwenye ulimwengu wa roho, inafanya kazi kabisa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi. Naweza kutumia Kiswahili cha hivi, inauzwa. Kama vile ramani zinavyouzwa, ramani za nyumba, na yenyewe inauzwa. Shetani anayo, akikupatia unatembea kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwani ile avuruge kanisa anafanyaje? Analeta mifumo mingine. Nyinyi mmekuwa mnaazimia kwamba tutatembea kwa umoja, tutashikamana namna hii. Anakuja anawaletea kitu kingine ambacho mnaona zipo sababu za kutokuwa na umoja kabisa. Wale wale ambao mlikuwa mnazungumza, hicho kitu mmekipata wapi? Wakati juzi mlikuwa mnajieleza vizuri tu kwamba mnatembea tu vizuri. Mifumo hiyo ipo. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna mambo ambayo kuanzia leo, haleluya, umeshagundua mahali pa kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio hatua, tatizo ni nia. Tatizo sio pesa, tatizo ni nia. Tatizo sio mume wako, tatizo ni nia. Kama nia ipo ya kukaa hapo, mimi nataka nikwambie utakaa. Tatizo sio ndoa yako, tatizo ni nia. Tatizo sio utumishi, kagua nia yako. Haleluya. Haleluya. Tatizo sio maombi. Yakobo anasemaje? Mnaomba vibaya, ndio maana mpati. Kwa nini mnaomba vibaya? Kwa kuwa mnaomba ili mpate, mkishapata mfanyeje? Mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa tatizo sio maombi, maana yake huku nia ya haya maombi ni nini? Nasema hivi, tatizo sio Yesu kufanya maajabu kwenye maisha yako. Tatizo ni nia iliyoko leo. Unataka afanye, unataka wewe unaomba, unahitaji Yesu afanye nini? Vilema watembee, ni sawa, okay, watembee ili iweje? Kwa sababu nia iliyoko nyuma ya maombi yako, pengine mawazo yako ni kwamba uweze kuuza. Kuuza nini? Okay. Uweze kutangaza. Unatangaza kanisa baada ya kutangaza Yesu. Unatangaza dini baada ya kutangaza Yesu. Unatangaza huduma yako baada ya kutangaza Yesu. Sasa unaweza kuwadanganya wanadamu, lakini Mungu anaona. Sasa muda ule ule wakati unafanya maombi, ile ramani anaiona kabisa. Mchoro ulionao unaofanya kazi kwa muda huo anauona.
Sasa na yeye hawezi kufanikisha kwa sababu hujatoka kwake. Haleluya. Umeshawahi kusoma mahali panasema hivi, hatujui kuomba jinsi pasavyo, bali Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza. Hatujui kipi tusichokijua, hatujui ramani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwenye ramani anajua mapenzi ya Mungu ni yapi. Maana yake ramani inasomaje? Ramani inasema vipi? Ramani inasema vipi? Ramani inasema vipi? Kwa maana mahali ambapo ni pa kushikilia. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, kama nia ipo hukubaliwa. Sio kwamba nakataliwa. Kama nia ipo, haya matatizo mengine yote weka kando. Lazima tu huyu mtu atapita. Kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu. Kwa msianze kuhesabu katoa 50,000, katoa 700,000, katoa milioni 20. Kinachofanya kazi ni nia iliyosindikiza sadaka yake, ni nia iliyosindikiza utoaji wake. Kwa kama nia ipo, hiyo shilingi 50 ambayo mnaona ninyi kwa mahesabu yenu ni ndogo. Oh, kama nia ipo, nia gani? Haleluya. Haleluya. Umekwama mahali ulipokwama kwa sababu gani? Ni nia. Tafsiri nyepesi, wewe unayenifuatilia. Haleluya. Ondoa kuanzia leo, kuanza kuwalaumu watu. Unaanza kuorodhesha fulani ndo kanikwamisha, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi. No, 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 no. Kagua nia iliyoko ndani yako. Pambana na hali yako mwenyewe humo ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nia inayofanya kazi ndani yako. Na hivi vitu nimekuambia ni vitu vya kiroho, na mambo ya rohoni yanatambulikana kwa walioko wapi? Rohoni. Huyo mtu anayejirudia kwenye maisha kwako sio kwamba anakuja yeye kwa maana akuja, hamna. Anakuja kufuatana na mchoro unaofanya kazi kwenye maisha yako. Unaposema unahitaji kufanya, kumbuke ni wapi ulikoanguka katubu. Wapi? Maana yake eneo. Maana yake where. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukatende matendo ya kwanza. Maana yake nini? Kumbuka ni wapi ambapo kwenye mchoro. Wapi kwenye mchoro ule. Kuna mahali ambapo umepita hukutakiwa kupita. Kumbuka, ukishapapata, oh, rudi. Maana yake urekebishe, upite kwenye ramani ile ambayo ulitakiwa kuipita. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Waimbaji karibuni. Waimbaji karibuni. Yesu nipendaye. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Pate tenzi hiyo. Wakati wanatupa wimbo huo, wakati somo linavyoendelea, unaendelea kusikia ndani yako ulivyo na uhitaji mkubwa kuhusu nia inayofanya kazi ndani yako.
Cha uzima tunakiona kwa mbali. Hey Yesu, tumpe kunywa maji hayo e Bwana, tumpe kunywa maji hayo e Bwana. Tunahitaji ile nia iliyokuwemo ndani yako, na tunajua tunaipata e Bwana kwenye kisima hicho cha uzima, kwenye kisima hicho cha uzima, kwenye kisima hicho cha uzima. E Bwana, tulioko mahali hapa e Bwana Yesu, na wewe unatufuatia kutoka sehemu nyingine, mpe e Bwana, mpe e Bwana, mpatie e Bwana, ukajazwe Roho Mtakatifu, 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 ukajazwe Roho Mtakatifu. Mwambie asikupite, asikupite jioni ya leo, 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 asikupite jioni ya leo.